Right, Nairobi ODM youth, led by their county youth leader, are demanding for an apology from Jubilee government following last week's utterances by a Mombasa politician that Jubilee will win the election come what may. Well, their remarks, they say, were uncalled for and only intended to polarize the nation.
Maana kama yule jamaa aliyeongea, kama kweli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anasema uongo, ama kama hawakuwa wanakubaliana na mambo yake, wangesimama na kusema kwamba hatukubaliani naye. Lakini kwa kauli moja tulisikia wale ambao ni viongozi waliokuwa wamekaa pale, ambao tunawaheshimu sana, wakipiga makofi. We don't want things that happened in 2007. But you see what these gentlemen are doing, they are inciting this nation. We are seeing what is happening in Burundi, and we don't want, as the youths of this nation, we know kwamba kama kuna kitu yoyote ambayo itafanyika leo, itafanyika, itatu affect kesho sisi. That is why we came here. The reason why we came here was to talk about what the Jubilee leadership were talking, ama ile walikuwa nasema kule Mombasa.
Watu wanasema, oh, sijui wataiba, oh, watafanya nini, lakini sisi tuko ngangari. We want to do the right thing. We want to register people, our voters all over in all our polling stations to ensure that we have numbers so as to take Raila Odinga in that state house. Na wale wenye wanasema wataiba, vijana tuko na wao.
Kama wananchi wa Kenya na viongozi ama vijana, hii maneno ya kusema oh, ati wataiba kura watafanya nini, hata sisi tuna macho na tuna masikio na tunaona. Kenya ni sisi sote, na tunaomba serikali ya kwamba iendeshe Kenya kwa njia inayofaa.